Tumekuja hapa leo kwa heshima ya mazingira. Mzee wa heshima alikuwa mwalimu, amefunza maelfu ya watu hapa. Baadaye alienda kwa biashara na pia akafuzu sana, na mzee pia hata wa kanisa. Na kwa hivyo tulikuja hapa kumpatia hiyo heshima, lakini pia hatuwezi sahau kifo chake kimeletwa na uongozi duni.
Kabisa, ukweli kabisa.
Correct?
Kabisa.
Ati hospitali ambayo iko na madaktari na wagonjwa, they are being attacked even when having dialysis. Even in times of war, hospitals are never attacked. Ati our doctors wanajificha ili waende wakaangalie mgonjwa. Watoto wetu ako huko, mama anajifungua, anajifungua kama anajificha, daktari amekatazwa kuja. Even to the president, if Nakuru is part of Kenya, you must also intervene.
Kabisa.
Tunaelewa?
Kabisa.
Haiwezi kuwa kwamba na sasa PGH is not operating well. Hii hospitali yetu ya War Memorial sasa imefungwa. Kuna hospitali ingine pia kubwa inaitwa Mediheal pia imefunga. Sasa mi nauliza hivi, hata hao ambao wanajifanya hapa, akipata ugonjwa leo tutampeleka wapi? Na ugonjwa ni ya binadamu yeyote. So we have no hospital. And I think this is not a political matter. Na ndio unaona tumeshirikiana na viongozi kutoka chama yote, mawakili, na pia niulize Law Society of Kenya ambaye inawakilisha mawakili wote, na pia mawakili wameenda mpaka kotini na mahakama ikasema wacha hospitali iendelee mbele, kama kuna mzozo tutatatua kule mbele. How do you subject innocent people? Innocent people because mnataka kuiba shamba kidogo kidogo hapo. So hata rais, we are also saying this, if the people of Nakuru matter to you, you must also do something. Yezi kakuwa tumelia leo, tumelia kesho, tumelia siku ingine, makanisa imelipwa, watu wa media wakiripot wanapigiwa simu kutishwa. Sasa jameni, ĩno nĩyo Kenya twendaga Ngai baba? Nĩyo twendaga? Nĩyo twendaga? Kei ndĩmwĩre kũrĩ hĩndĩ ya itherũ twaiguithania no na andũ aya kanitha maretua haha twaiguithania tũtiriganĩirwo.
Kabisa.
Asanti. Sasa huyu ndio wakili.